Okay, nataka nikuoneshe hatua kwa hatua namna gani na wewe unaweza ukaandaa kimea lishe ukiwa nyumbani, ukiwa sehemu yoyote ile kama jaribio, lakini pia kuhakikisha kwamba mifugo yako inaweza ikajipatia chakula kilicho bora na kwa bei nafuu. Ni mimi Mentor Ahazi Ngessy, kiongozi na mwasisi wa Wazo la Kuku Uchumi. Hydroponic fodder ni teknolojia ya kuotesha mmea bila kutumia udongo. Na historia fupi ya hydroponic fodder ni kwamba baada ya changamoto nyingi za kidunia kutokea, gharama za maisha kupanda, lakini pia ardhi kuweza kuwa na thamani kubwa, maeneo ya kutengenezea au kuandalia chakula cha mifugo yalikosekana. Baada ya kwamba maeneo yalikosekana, watu wakatakiwa wafikiri mbinu mbalimbali ambazo wanaweza kuzitumia kupunguza gharama za chakula. Vijana, watu mbalimbali wenye ubunifu wakakaa chini wakaona ni kitu gani tunaweza tukafanya. Ndipo hydroponic technology ilivyoweza kutokea. Na hii hydroponic technology ni teknolojia ya kuotesha mmea bila kutumia udongo. Leo nataka nikuoneshe kupitia banda letu hili ambalo tumeliandaa kwa ajili ya mifugo yetu, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wewe unajipatia mafunzo. Hatua ya kwanza kabisa ni kuhakikisha unapata mbegu bora ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza kimea lishe. Na hizi mbegu bora ziko za aina nyingi. Unaweza ukatumia ngano, ukatumia shairi, ukatumia mtama, ukatumia mahindi, lakini the best ambazo wataalamu wameshauri ni kutumia shairi, kutumia ngano na mtama. Hizo ndio nzuri zaidi. Lakini baada ya kuandaa, hakikisha unazichambua, unaziloweka kwenye chombo chako, na kama kuna yale makapi nini utayatoa. Na baada ya kuziloweka zitakaa masaa 4 mpaka 12, na baada ya masaa 4 hadi 12 utakuja utaziopoa. Baada ya kuziopoa utakuja utaziweka kwenye tray kama hii hapa. Tray kama hii, na hii ni tray ambayo unazisambaza, hakikisha hazijabanana, hakikisha hazijawa banana sana, hakikisha hazijasambaa sana. Baada ya kuzisambaza katika tray kama hii, nini kitakachofuata? Unatafuta kitu kama kiroba, mfuko, kitambaa. Unaweza kutumia kiroba kama hiki. Hiki ni kiroba ambacho utakiweka kwa juu, na lengo la kuweka kwa juu ni kwamba kutengeneza joto, kwa sababu ili mbegu iweze kuota inahitaji joto, inahitaji unyevunyevu, lakini pia inahitaji hewa. Na unaweza kutumia kiroba kama hiki, yani mfuko wa sulfate, au pia unaweza kutumia kitambaa. Kwa mfano kama hapa nimetumia tu kitambaa cha kawaida ambacho nimeweza kukava mbegu yangu. Lakini baada ya siku chache utakuja kuona mbegu imepasuka. Hatua itakayofuata ni kufunua ule mfuko na kuifanya ile foda yako iweze kuwa iko wazi. Lakini pia inavyokuwa wazi maanake ni kwamba inafunuka kama hivi, na hapo inaanza kukua. Lengo letu ni kwamba ibadilike kwenye kuota yenye tengeze ukijani, ambapo pia unaweza ukaona pia hapa, hii ni mbegu ambayo imeshafunuliwa na imeanza kuweza kupasuka na kuanza kutoa ukijani. Lakini hatua inayofuata ni kuendelea kumwagilia kwa siku mara tatu. Utaweza kuona sasa imekuja na stage kama hii hapa. Hii ni hii ambayo sasa imeshapasuka pasuka, na hii hapa pia imeshapasuka pasuka. Hii pia na hii unaweza ukaiona. Lakini hatua inayofuata, siku zinavyozidi kuendelea basi inaongezeka. Hii ni hatua nyingine tena. Hii imeongezeka kama unavyoweza kuona ndugu mfuatiliaji, lakini pia na hii pia ni size moja na yenyewe imeongezeka. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kuongezeka unakuja kuona inakuwa zaidi, inakuwa zaidi, inakuwa zaidi, inakuwa zaidi, kama mnavyoweza kuona inavyokuwa. Lakini yote na yote ni kwamba ili kuhakikisha kwamba unapata mbegu yenye ubora au hydroponic fodder yenye ubora, hakikisha hakuna jua linalolenga moja kwa moja, mwagilia au nyeshea mara tatu angalau kwa siku. Lakini pia zaidi kuwa makini, hata ukikutana na changamoto basi unaweza ukaulizia wale ambao tayari wameshakuwa wataalamu au watu ambao wamekuwa wanazalisha na wewe unaweza kuzalisha. Kwa mazingira haya ya kawaida, ninaamini na unaweza, utashinda na utafanikiwa. Asante, endelea kufuatilia Kuku Uchumi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na YouTube, Facebook, lakini pia kwa mawasiliano zaidi tumia namba ya simu hiyo ikiwa utakwama. Asante na Mungu akubariki sana. Tushirikiane pamoja tufuge kuku kibiashara.